Wakati anasajiliwa na Azam FC hakuwa mchezaji tishio sana kama alivyokuwa Meddie Kagere MK14 akiwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Je, unamjua mwamba huyu ni nani? Basi kaa kwa kutulia. Alizaliwa Februari 18 msimu mwaka 1997 Bulawayo huko Zimbabwe. Mwamba huyu amebahatika kucheza vilabu mbalimbali kama vile vilabu vya Highland ya Zimbabwe msimu mwaka 2017. Msimu mwaka 2017-18 hakukaa sana, alibahatika kucheza katika klabu ya Super Sports United ya Afrika Kusini. Lakini pia huko Afrika Kusini hakukaa sana, alirudi katika klabu yake ya zamani ya Highland huko Zimbabwe. Msimu wa mwaka 2020 Azam FC wakataka kuinasa saini yake na hatimaye akacheza katika klabu hiyo. Alicheza kwa muda mrefu sana. Kulikuwa na migogoro ya hapa na pale ya sintofahamu na hatimaye mwamba huyu akabahatika kujiunga na klabu ya Young Africans yenye makazi yake huko jijini Dar es Salaam. Alikuwa anaonekana sio mchezaji tishio sana katika klabu hiyo, lakini sasa ameonekana ni mchezaji tegemezi sana. Akikosa kwenye kikosi mashabiki wanalalamika. Je, unajua mwamba huyu ni nani? Basi kaa kwa kutulia. Mwamba huyu ni mzuri sana kwenye kupresi mpira, ni mzuri sana kwenye kukaba. Anaweza akafunga magoli ya ajabu, magoli ambaye unaweza ukatumia kama kibani ukienda ukweni kumchumbia mtoto wa kike. Pasi zake za ajabu zilizokizi vigezo vya FIFA. Na huyu si mwingine ni Prince Mpumelelo Dube. Dube ni miongoni mwa wachezaji hatari sana katika ligi kuu ya NBC Premier League. Akiwa Azam alionekana ni mchezaji mnyonge sana asiyefunga magoli na wengine wakisema amelogwa. Sasa mwamba huyu ameonekana kuwa mchezaji tishio kweli kweli. Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Langu jina ni Razak Mkuruma. Hii ni Simulizi Dhahiri TV. Mwandaaji wa makala hii na kuletwa kwako. Usisahau ku like, kushare, kucomment na kusubscribe ili kuwa kwanza kujipatia taarifa mbalimbali za wachezaji, lakini pia na vilabu mbalimbali.